Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar ni mkutano wa mwanzo wa kimataifa uliofanyika visiwani Zanzibar ambao ulikuwa ukisimamiwa na ZPDC wenye lengo la kuwasogeza wawekezaji Zanzibar na Tanzania bara kwa upande wa mafuta na gesi, ambapo Waziri wa Nishati Tanzania January Makamba alihudhuria na kusema awali taarifa zote zinazohusu mafuta na gesi Zanzibar zilishafika kwenye wizara husika. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwepo mkurugenzi wa PURA Tanzania, mkurugenzi wa ZPDC Zanzibar, ambao ndio wasimamizi wa taasisi hizo za serikali ambazo zinadili na masuala ya mafuta na gesi.
Bahati nzuri mwaka uliopita mimi kama waziri wa nishati nilikuja kuwakabidhi wenzetu taarifa zote ambazo zinahusu upande wa Zanzibar ili sasa iwe rahisi na wao kukaribisha wawekezaji ili kuweza kutafuta. Zanzibar ikipata gesi wakati huo bara ina gesi, itakuwa ni jambo bora kabisa na jambo kubwa na itabadilisha uchumi na maisha ya watu wa Zanzibar. Kikubwa tu ni kuharakisha uwekezaji, kwa sababu kama tulivyoeleza hapa sasa dunia inaenda kwenye nishati mpya ambazo ni za jadidifu. Kwa hiyo usipowahi na kupata mtaji na kuwekeza haraka kwenye nishati za aina hii, ukichelewa sana unaweza ukapata changamoto na usipate mtaji kwa wakati. Ni muhimu kuwa na matumaini sahihi, matumaini ambayo sio ya alinacha, matumaini yaliyopitiliza uhalisia. Na nadhani sisi ni wajibu wetu sisi viongozi kutoa taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu uwezekano wa upatikanaji, uharaka wa upatikanaji na manufaa yanayotokana na upatikanaji. Ni muhimu wananchi tukawapa taarifa sahihi, kwa sababu ukiongeza kiwango cha uwezekano wa kupatikana ukauweka 90% wakati kiuhalisia ni 30%, unakuwa umeingia tatizo. Ukisema kila mtu atajengewa ghorofa wakati uhalisia sio huo, pia ni tatizo. Na ukisema kwamba ni wiki ijayo wakati ni miaka 10 ijayo, na yenyewe pia ni tatizo. Kwa hiyo ni muhimu tukawa kila kitu kikawa katika usahihi wake.
Hizi ni katika miongoni mwa juhudi ambazo tunazifanya ili kuionyesha dunia Zanzibar tuko wapi na tunaelekea wapi katika sekta ya mafuta na gesi asilia pamoja na energy kwa ujumla au nishati kwa ujumla. Fursa tulikuwa tumeshazifungua, lakini katikati hapa ilipita COVID na kidogo mwekezaji ambaye tulikuwa naye COVID ilimuathiri, lakini sasa hivi tunapokwenda kufungua maeneo mapya kama tumeona kwenye presentation, kwenye mawasilisho ambayo tumefanya ndani hapo kwenye huo mkutano, tumeona kwamba Zanzibar karibuni itatangaza maeneo mapya, karibuni tutatangaza vitalu vipya vilivyoko katika eneo la bahari. Sasa vitalu hivyo tukivifungua, tunatarajia makampuni zaidi ya utafutaji wa mafuta yatakuja. Yatakapokuja makampuni ya uwekezaji katika sekta ya mafuta, ni kawaida kwamba fursa zitafunguka, pengine vijana watapata ajira, lakini pia lazima tuzingatie kama tulivyoeleza kwamba sekta ya mafuta na gesi ni sekta ambayo inachukua muda mrefu kupata zile benefits au yale manufaa yanayotarajiwa, lakini zile ajira za mwanzo kawaida zitapatikana.
Tokea tuanze hizi shughuli miaka ya 1950 tumechimba visima 96. Na katika visima 96 tumepata gesi tu kwenye visima 44 na vingi viko Bahari Kuu. Sasa tunaamini kwamba bado tuna muda na tuna uwezo wa kuendelea kupata. Nchi yetu maeneo ambayo yanaviashiria yanafika square kilomita 534,000 ambao ni karibu 50% ya ukubwa wa nchi. Na katika hizi square kilomita 534,000 ambayo ina sedimentary rocks au miamba laini ambayo inaweza ikawa na gesi au mafuta, tumeweza kuexplore au kufanya tafiti na kuchimba square kilomita 160,200 tu ambayo ni 30%. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hizi 70% nazo tunazifanyia kazi. Ukizingatia kipindi hiki tuko kipindi cha mpito kuelekea kwenye kutumia nishati jadidifu kwa maana ya renewables. Lazima tukimbizane na hizi fuel, fossil fuels, tuzitoe ili tuweze kuzibadili kwa fedha. Lakini kikubwa kingine ambacho naweza kusema, ili tuweze kupata wawekezaji huwa tunatangaza maeneo.
Na sasa hii shughuli ni yetu sisi. Kwa hiyo PURA kama PURA tuko kwenye hatua ya kuandaa model PSA au mkataba kifani ambao tutautumia sasa kwenye mnada wa vitalu ambao tunatarajia tutaufanya mwakani mwishoni. Sasa hivi tunamalizia MPSA, mwisho wa mwaka tukimaliza tutaanza sasa kupita kwenye makongamano kama haya na kuonyesha vitalu gani ambavyo tunaenda kuvinadi ili mwakani mwishoni tuite wawekezaji waje wafanye bid. Utafutaji huu huwa hatusemi asilimia, kwa sababu nikikutajia asilimia unaweza ukakata tamaa. Lakini uwepo wa mafuta kwa Tanzania ni mkubwa. Kwa nini? Ukienda Lake Turkana, ukienda upande wa wenzetu wa Uganda walikogundua mafuta ni along Rift Valley. Na hii Rift Valley imekuja kuungana, imepita hapa maeneo ya katikati ya nchi yetu na kwenda kule Lake Tanganyika. Kwa na sisi tunaamini kwa sababu viashiria ambavyo vimeonekana maeneo haya ni vile vile ambavyo vilionekana kule ambako wenzetu wamegundua mafuta. Kwa hiyo kazi inafanyika na Mungu mkubwa, tumepata mradi wa EACOP, bomba linatokea Uganda linapita maeneo ya Shinyanga, Singida kidogo, Arusha, Manyara mpaka Tanga. Eneo ambalo lina face upande wa Lake Tanganyika tumeweka valve ambayo imefungwa ili siku ikija ikigundulika kuna mafuta, basi tena tusiwe na kujenga miundombinu ya kusafirisha kuja baharini.